Makala ya utafiti na ufichuzi ndani ya FLYRACE FM, naye Brivia Maero. Tangu kushuhudiwa kwa salamu za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga, ama kweli kuna mabadiliko si haba yameonekana. Mwanzo tuliona kuzaliwa kwa jopo la kujenga madaraja na uwiano almaarufu BBI, jambo ambalo ni kama muujiza. Joto la kisiasa lililokaribia kuliteketeza nchi hii ya Kenya likapungua, na mwanzo mpya majadiliano kati ya mahasimu wakuu wa kisiasa ukabadilisha taswira nzima ya taifa. Utulivu urejea nchini, jambo ambalo liliwapa matumaini makubwa wa Kenya ya kuwa na taifa moja lenye uwiano na pia lenye mazingira bora ya kuwekeza na kufanya biashara. Hata hivyo, sio kila kitu king'acho huwa ni dhahabu. Viongozi wengi wa mirengo tofauti za kisiasa wamejitokeza bayana na kuonesha nia yao ya kuunga mkono ripoti hii ya BBI. Hapa na pale kumeshuhudiwa hali ya mshike mshike ya kisiasa, huku baadhi ya viongozi wakionekana kutumia kila kikao cha kuhamasisha umma juu ya ripoti hii ya BBI kuingiza siasa za miradi ya uchaguzi wa mwaka 2022, hali ambayo inaonekana badala ya kulinganisha taifa kama ilivyotarajiwa hapo awali. Hasa hilo linatia nyufa na migawanyiko. Wakenya wanachohitaji kusikia zaidi ni kuhusu zile ajenda 9 zilizopo kwenye ripoti hii ya BBI na jinsi ajenda hizi zitakavyotekelezwa na kuboresha maisha wa Kenya pamoja na kuondoa zahama kila baada ya uchaguzi mkuu kufanyika. Wakenya wangali wanakabiliwa na matatizo mbalimbali, vijana wengi hawana kazi, umaskini sasa umewaponza wengi, vile vile saratani ya ufisadi ingali ni kizingiti kuu kwa maendeleo ya taifa, na wengi wanachotaka kusikia ni suluhu ya matatizo kama haya badala ya siasa za malumbano na chuki miongoni mwa Wakenya. Itakumbuka idadi ya Wakenya ambao hutangulia mbele ya haki kila baada ya uchaguzi mkuu ni wengi mno, na wanaosalia na majonzi ni familia ya wenda zao. Wakenya wasipoziba ufa, huenda watalazimika kujenga ukuta, kudhamini senti ya wanasiasa kama hongo ili kuleta uhasama kwa jamii ambayo haikumpigia kura. Kumbuka nchi hii ni nchi ya kidemokrasia ambapo Mkenya yeyote yule ana uhuru wa kibinafsi katika kumchagua kiongozi anayempenda, na si kumpenda tu, bali yule atakayetekeleza majukumu yake pasi na kujihusisha na ufisadi. Kufuja mali ya umma ambayo ndiyo ushuru ya mwananchi ni dhahiri shairi. Sasa viongozi wengi hutumia pesa nyingi zaidi wakati ya kujipigia debe, na punde tu wanapopenya kuingia serikalini, basi utamu wa mbuzi ni kujitengenezea wenyewe. Wao hulipiza mara tatu zaidi ya pesa walizotumia katika kampeni zao. Wengi wameonekana kutojali, bado wanapora mali ya umma. Swali ni je, hili jopo la kujenga madaraja na uwiano, yani BBI, ambayo inapigiwa msasa, itamfaidi Mkenya 100% ama itasalia kuwa ni hadithi? Jina langu ni Maero Brivia.